Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا.
الحمد لله، الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان. وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تبلغ من رضوانه الأمل. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله تبارك وتعالى: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hakika ni jukumu letu na ni wajibu wetu Kuamrishana katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani watakao faulu leo hapa duniani na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika masiku yaliyoko mbele yetu ni masiku matukufu. Siku ambazo zimetuingilia ni siku ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziapia katika Qur'ani alipotuambia katika Suratul Fajri, wal fajri wa layalin ashrin. Mwenyezi Mungu ameziapia hizi siku 10 za kwanza za mwezi huu wa Dhulhijja. Na kama tunavyosikia sehemu mbalimbali, katika misikiti, katika madarsa, katika mitandao, katika maidhaa, katika ma-TV, twawasikia na twawaona mashekhe mbalimbali wakizizungumza na kuzifafanua siku hizi 10, ubora wake na matendo yanayotakiwa kufanywa ndani yake. Lakini sisi ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa ni jambo ambalo limezungumzwa na kila mmoja yualijua katika sisi, tumependa tuende upande mwingine kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna maradhi ambayo ameyateremsha ila maradhi yale Mwenyezi Mungu ameyawekea na dawa, kama ilivyo katika hadithi maarufu. Mwenyezi Mungu hakuteremsha maradhi kila ila ameyateremshia na dawa yake. Na katika maradhi makubwa ambayo leo jamii yapambana nayo, maradhi makubwa ambayo yanaweza kumpata mtoto mdogo na mtu mzima, maradhi makubwa sana ambayo yanaweza kukukosesha utamu wa chakula, raha ya usingizi, utamu wa kinywaji, uzuri wa kuishi katika ulimwengu, ukawa huonei raha kitu chochote. Si maradhi mengine ndugu zangu, ila wanazuoni wameyaita maradhul qalaq, maradhi ya qalaq. Maradhul qalaq ni miongoni mwa maradhi ambayo hivi sasa yameenea zaidi kuliko zamani. Yaani kila mmoja ana qalaq katika moyo wake, kila mmoja ana qalaq ambayo yamsumbua, hivyo haoni raha ya kulifanya jambo lolote. Pengine utauliza ni nini alqalaq? Ma huwa alqalaq? Alqalaq ina tafsiri nyingi katika kuidefine, kuifanyia taarifu, lakini wanazuoni taarifu zao zote zimezunguka zikarudi katika kitu kimoja. Wanasema kwamba alqalaqu ni maradhi ambayo yanasababishwa na hofu fulani katika moyo. Yaani hapo zamani kuna kitendo mimi nilikifanya, ama kuna kitendo mtu amekifanya, kitendo kile kikamzalishia hofu, kikamwambia jiandae, mbeleni utafikwa na jambo, jiandae huko mbele na wewe utalipiwa, jiandae huko mbele utafanyiwa. Kwa hiyo kuna kitendo amekifanya kilomtengenezea hofu ya kwamba na wewe mbeleni utapata jibu la hichi kitendo ulichokifanya leo. Na kwa lugha mzuri ambayo sote tutaweza kuielewa kwa haraka ni tukisema alqalaqu ni stress, sote tutakuwa tumeshaelewa. Hivi sasa ndugu zangu Waislamu, hakuna mdogo ambaye hana stress, hana qalaq. Hakuna barobaro ambaye hana qalaq, wala hakuna mtu mzima ambaye hana qalaq. Ikiwa si qalaq ya maisha, babaiko kwa ajili ya maisha, stress, maisha mimi nayapangaje na kila siku yazidi kuwa magumu. Ikiwa sio stress kwa sababu ya amani, Ikiwa sio stress kwa sababu ya elimu, mimi nitawezaje kusoma mpaka nimalize? Basi angalia yote, utaona basi ni lazima kuwe na stress kwa sababu ya husnul khatima. Yani hakuna namna mtu atasema mimi moyo wangu haudundi. Hakuna namna mtu atasema mimi roho yangu intulia. Ikitulizwa na maisha yababaishwa na afya, ikitulizwa na afya yababaishwa na jambo lingine, ikitulizwa na hilo yababaishwa na hili, na ikitulia katika yote, basi nafsi yako yababaishwa na husnul khatima. Utakufa katika hali gani? Utaondoka umemridhisha Mungu na Mungu amekuridhia, ama utaondoka umemkasirisha Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu amekukasirikia? Kwa hiyo alqalaqu ni miongoni mwa tatizo kubwa ambalo leo hii ndugu zangu latusumbua na tumekusudia kulizungumza kwa sababu tuweze kuitaja dawa yake na kuweza kutaja jambo litakalolituliza roho zetu zisende mbio, zisibabaike wala zisiwe na stress. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatuelezea katika Qur'ani katika Suratul Munafiqun. Mwenyezi Mungu asema, wa idha ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alayhim humul aduwwu fahdharhum qatalahumullahu anna yufakun. Tunataka tuiangalie hii aya moja kwa sababu ndani yake kuna hii alqalaqu ambayo twaizungumzia leo. Mwenyezi Mungu anawataja wanafiki kwamba wana stress, anawataja wanafiki kwamba roho zao zaenda mbio, anawataja wanafiki kwamba hawana utulivu katika nafsi zao. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ameanza kwa kuwasifu miili yao, wa idha raaitahum tujibuka ajsamuhum, ukiwaona wale munafiqun, ukiwaangalia miili yao utasikia raha. Watu miraba minne, wana afya, wanang'ara, wanapendeza. Utaona ukiwaona utasema Uislamu watu wake wakiwa ni hawa, mashallah, Uislamu hauwezi kurudi nyuma, manake ni watu wameshiba vizuri miili hiyo. Wa in yaqulu, na mtu akifungua mdomo kuongea, tasma' liqaulihim, utaacha shughuli zako, utaweka sikio lako umsikilize yuwasema nini kwa ufasaha waliopewa. Kwa hiyo vitu viwili, wana miili mizuri na wana maneno mazuri. Lakini baada ya Mwenyezi Mungu kuwasifu, kisha mwisho Mwenyezi Mungu akasema hivi, yahsabuna kulla sayhatin alaihim, shida yao kubwa sasa hawa, kila ukelele ukitokeza wanadhania ule ukelele unawamaanisha wao. Yaani Mtume akiwaita masahaba, haya twendeni katika mapambano, roho zao za dunda, isijekatwa haja kufuatwa sisi. Mtume akisema kumeteremshwa aya leo zawazungumzia watu wa motoni, kwa mfano, wanashtuka, isijekaza tuzungumza sisi. Mtume sallam akitangaza jamanini, 1 2 3, wanababaika, oh, isijekaa hizo za tuambia sisi. Yani yahsabuna kulla sayhatin alaihim, kila jambo linalozungumzwa wao wanadhania wanazungumzwa wao. Sasa hebu jiulize, wamefanya nini mpaka wakawa kila lizungumzwalo washuku kuwa la wahusu wao? Kwani wamefanya nini wao? Mbona wasijishuku wale wengine, wajishuku wao peke yake? Wanajishuku ndugu zangu, roho zao zimeingiwa na babaiko, roho zao zimeingiwa na stress, zimeingiwa na alqalaq, hawana utulivu, kwa sababu wao wanajijua sisi tumdanganya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tukiwa mbele ya Muhammad twajifanya Waislamu, tukiondoka mbele yake tunaomsema Muhammad wa kwanza ni sisi. Tukiwa mbele ya Muhammad tusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tukiondoka mbele ya Muhammad tena kufanya mambo hayaendani na ile la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kitendo cha tabia hizo kikawafanya kile kitendo cha waambia nyinyi mwamdanganya Muhammad, nyinyi mwamhadaa, nyinyi mwasema la ilaha illa Allah, kumbe ni warongo.
Basi jipangeni, subirini, lolote litakalotokea mjue nyinyi. Ndio ile alqalaqu, yani kuna kitu umefanya huku nyuma, kile kitu cha kwambia haya boss, subiri majibu mbele, subiri pigo mbele linakuja. Wewe huku nyuma ulifanya jambo kadhaa, na wewe utakuja kufanyiwa, litatokea kwako. Ndiyo maana kamili ya neno la alqalaq. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika suratul Qiyama, la uqsimu biyaumil qiyamati wala uqsimu bin nafsi lawama, na hapa na siku ya Kiyama, na naapa na nafsi yenye kulaumu sana, yenye kujilaumu sana. Nafsi kwa nini jilaumu sana? Kwa nini nafsi iwe kila wakati yajisuta sana? Kwa sababu nafsi ile ina mambo imefanya, nafsi ile ina vitendo huku nyuma ilitenda vile vitendo vikaiambia ile nafsi, wewe si umefanya wewe, haya subiri, mbeleni litakupata la kukupata. Na ndio ukaona maisha yetu yote tunayoyaishi 90% zatupeleka katika kuwa na stress, zatupeleka katika qalaq. Hapa uliona kikao watu wameketi wanamsengenya mtu fulani, ukasengenya. Kile kitendo cha kusengenya cha kwambia na wewe utasengenywa, cha kwambia akijua mwenyewe shauri yako. Kwa hiyo tayari hofu moyoni. Umepita mahali umekwenda kutafuta makazi, tutakupigia simu hiyo, tutakupigia simu, tayari roho haina utulivu. Nitapigiwa simu niambiwe nini mimi? Nakubaliwa ama nakataliwa? Yani utaona kila jambo tunalolifanya katika maisha yetu, mengi katika hayo mambo yanazitia roho zetu babaiko, yanazifanya roho zetu zikose utulivu. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukizisoma hadithi na mafundisho yake, utaona Mtume alikuwa akiashiria kwamba qalaq yaweza mpata mtu yoyote, ingawaja maneno yani ile mantuk haielekezi, lakini ukiingia ndani utaona kwamba haya mambo yanaingia hapa ndani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama atuambia kuhusu watoto. Mtume atuambia ahibbu sibyana warhamuhum, wapendeni watoto, wasikitikieni watoto. Pengine utajiuliza kwa nini? Kwa nini tuwapende watoto na tuwasikitikie? Na huenda yule mtoto unayeambiwa umpende na umsikitikie amewakosa wazazi wake wawili. Kitendo cha kuwakosa wazazi wawili chamfanya yule mtoto yajiulize, je, nani atakayekuwa tayari kunisimamia kwa mahitaji yangu na kuniangalia majukumu yangu kama watoto wengine? Nani? Kwa hiyo kuanzia ni mtoto mdogo, moyo wake una babaiko, moyo wake haujatulia. Nani atakayeniangalia mimi? Wewe ukijitokeza ukampenda ule mtoto, ukamsikitikia ule mtoto, unamtuliza lile babaiko, unamuondoshea ile alqalaq. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonekana siku moja na bwana akiitwa Al-Aqra ibn Habis, ana watoto 10 huyo. Amemwona mtoto Mtume yuambusu Sayyiduna Al-Hasan bin Ali, yuambusu mjukuu wake. Ule bwana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nyinyi mabusu watoto? Maanake yuastaajabu, nyinyi mabusu watoto? Mtume akamwambia, na mimi nina watoto 10, sijawahi kubusu hata mmoja. Na kitendo cha kubusu ndio ishara ya kwanza ya sikitiko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia katika yale maneno maarufu, man la yarham la yurham. Ukiwa wewe huwezi sikitikia hawa watoto, ukatuliza nafsi zao, ukamfanya mtoto yuakuwa makulio yasiyo na babaiko. Mimi ninao watu ba, nimekosa baba na mama, lakini yurham. Bali ukiangalia sehemu nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufundisha kwamba kuna watu wazima pia qalaq yaweza ikawapata. Ndio elewa, idha khalau addu alaykumul anamila min alghaidh, wakiwa mbele ya mtume tukupenda, wakiondoka mbele ya mtume wamuumia vidole, tutampata lini tumuue? Maana vidole kabisa wamemkamia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo hiyo inazalikana na kitendo cha kuwa na roho mbovu, inazalikana na kuwa na roho ya chuki, Inazalikana na kuwa na roho ya babaiko, inazalikana na kuwa na roho ya kupenda kulipa kisasi. Na kuna watu katika sisi ndio roho tulizoumbwa nazo. Yaani wewe unitukane mimi ninyamaze? Haiwezekani. Yule mtu anitege mimi nimwangalie tu? Haiwezekani hiyo. Na maneno tuambiana, wewe kama utamwaga mboga basi mimi nitamaliza, mimi nitamwaga nini? Ugali. Manake dawa ya moto moto. Na si kweli, sio kweli kabisa. Hiyo ni ndiyo hiyo ruhul adawati wal baghdha, ruhul hiqdi wal intiqami min al akharin, roho ya kuwa na chuki na kutaka kulipiza visasi kwa watu wengine, ndiyo hiyo. Wa idha khalau addu alaykumul anamila min al ghaib. Ukiwa na tabia hiyo pia itakufanya uwe na alqalaq, roho yako ibabaike. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika asilimia 99.9 roho zetu za babaika. Tuna stress sote, kama si hili ni hili. Muone barobaro yoyote ambaye hajaanza maisha, umuulize kweli hapo ulipo wewe roho yako intulia kwamba utakuwa na maisha mazuri? Umsikie majibu atakayokupa. Hana amani kuwa atakuwa na maisha mazuri hapa ulimwenguni. Akiangalia majumba namna ambavyo akitaka kuoa mahari yamepandishwa juu, akiangalia gharama za maisha zenyewe nazo zilivyopanda, akiangalia watu ambao wanateseka, yuwaona hakuna anayewashughulikia. Ukifaulu ndo watu wote wanakutaka, ukifeli hakuna mwenye habari na wewe. Mambo yale yanajenga hofu katika moyo, yanamfanya naona hapana, maisha haya mimi siwezi kutoboa, siwezi. Muone aliyoko ndani ya majukumu, yuko ndani ya majukumu lakini yuatamani kutoka, yuatamani kuyakimbia majukumu yake, kwa sababu anaona mambo. Roho zetu ndugu zangu hazijatulia, na atakayedai kwamba moyo wake umakinika hana tatizo, basi ajiulize atakufa kwa mwisho mwema ama atakufa kwa mwisho muovu. Hilo pia litoshe tu kwamba roho yako haijatulia. Hilo litoshe kwamba wewe moyo wako una stress. Lakini ndugu zangu Waislamu, tumetanguliza mwanzo tukisema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuteremsha maradhi ila maradhi yale ameyateremshia na dawa. Na maradhi haya ambayo yatakufanya usikione chakula kitamu, yatakufanya usione raha ya kulala, kila wakati umeketi una mawazo, kwa sababu anasema alqalaqu, yani stress ni msongamano wa mawazo. Kila wakati umeketi huna raha. Haya hayawezi kutibika ila turudi tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza nini katika Qur'an kama tiba ya haya mambo. Ndugu zangu Waislamu, Nabii Allah Musa alayhi salam wakati alipokuwa Misri aliwahi kukimbia Nabii Musa, akaenda alikokwenda, akaishi miaka aloishi, akaoa huko, akawa yuarudi tena kule kule Misri kwa Firaun. Na haya ni mambo sote twayajua. Wakati Nabii Allah Musa yuwatoka, tunataka tuangalie hapo. Nabii Musa ameleleka katika nyumba ya Firaun katika neema na raha. Ni kipi kilichomtoa? Ni kipi kilichomfanya akimbie pale Misri? Na Qur'ani imetuthibitishia kwamba Nabii Musa alimpiga mtu kofi, lile kofi likawa sababu ya ule mtu kupoteza uhai wake. Kofi moja tu akaanguka chini akafa. Fawakazahu Musa faqada alayhi. Lile kofi lilipomfanya amempiga mtu uhai ukaondoka, tayari hofu ishaingia moyoni hiyo. Nitaachwa na mimi, ndio alqalaq sasa yaja, mimi kweli nitapona? Nitaangaliwa tu nimeua mtu. Mmoja katika watu akamwambia, wewe watafuta uuliwe, kimbia. Akakimbia Nabii Musa. Kwa hiyo kukimbia kwake ilikuwa ni kwa sababu ya kitendo alichokifanya, sio hivi hivi. Akaenda alikokwenda. Wakati warudi sasa, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akamwambia Musa, rudi kule kule ulikokimbia wewe, rudi kule kule kwa Firaun ambaye wakutafuta, rudi huko huko.
Hapo sasa ndio Qur'ani yatuambia Nabii Musa alayhi salam akaingiwa na woga, akaingiwa na wasiwasi, akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabb, huyo Firauni huyo ana matatizo, huyo ni mtu ana jeshi, na mimi niliua mtu katika hiyo sehemu, wakatoa sababu, naogopa nisije nikenda wakanishika kunilipia kisasi. Kwa hiyo alqalaq iko ama hakuna? Iko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu Nabii Musa, ambapo yuko pamoja na Nabii Harun ndugu yake, akamwambia la takhafa. Sikiza hapa, la takhafa, msiogope, ondosheni babaiko katika moyo hizo stress zenu na wasiwasi kwamba akikushika atakulipizia kisasi, ondosha. Kwa nini ondosha? Innani maakuma, mimi niko pamoja na nyinyi, asma'u wa ara, nasikia na naona. Kwa Mwenyezi Mungu akamtuliza Nabii Musa kwa maneno haya, usiogope, mimi niko na wewe, nasikia na naona. Kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuatuashiria kwamba dawa ya kwanza ya babaiko la moyo, dawa ya kwanza ya kuondosha wasiwasi katika moyo ni uwe pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni uwe karibu na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ukaribu wa kuwa na Mwenyezi Mungu ni kwa kuleta istighfar, kwa kumsabih Mwenyezi Mungu, kwa kuleta tauba, kwa kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa kuwa kila wakati una muraqaba. Ndiyo maana ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amwambia Nabii Musa, usiogope bwana, wewe uko na mimi, innahu la yakhafu ladayya mursalun, mitume kwangu hawana wasiwasi, nenda, mimi niko na nyinyi, nasikia na naona. Na ndiyo pia Firaun alipokuwa yuwafukuza yeye na watu wake Musa, wakakimbia mpaka wakafika kwenye bahari, hakuna njia. Wale watu wa Musa wakashtuka, wakamwambia Nabii Musa, innana la mudrakun, tumeisha sisi, tushashikwa. Subhanallah, ashafika. Nabii Allah Musa aliwajibu maneno mazuri yanaoonyesha kwamba roho yake haina wasiwasi. Wale watu wana wasiwasi, roho zao za dunda kwa kuwa wamemuasi Firaun. Nabii Allah Musa ambia la kalla, inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi niko na Mungu jamaa, na ukiwa na Mungu ondosha wasiwasi. Kweli tuko katika bahari hapa, njia hakuna, na hapa tulipofika hapa roho zidunde, hata hasa kama yuaja mtu kutuua, tofaa tuwe na wasiwasi, twaisha sisi. Lakini ukiwa na Mungu ondosha wasiwasi, hakuna kitakachokumaliza. Nabii Allah Musa alayhi salam akazungumza kwa kila kujiamini, inna ma'iya rabbi sayahdin, na ni kweli Mwenyezi Mungu akamuongoza, akaipiga fimbo yake katika bahari, bahari ikapasuka na njia ikatoka, na sote twalijua hilo. Watu wakatembea katika ardhi iliyofunikwa na maji, haijatembewa tena baada ya siku hiyo ardhi hiyo. Kwa hiyo tiba ya kwanza ndugu zangu ya kuondosha babaiko tulilonalo katika moyo ni kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Hebu tujiulizeni kwa nyoyo safi, tujiulizeni katika nyoyo zetu, sisi tuko karibu na nani? Kila mtu yajua yuko karibu na nani. Yule ulioko karibu naye, ikiwa uko karibu na Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Lakini ukiwa uko mbali na Mwenyezi Mungu, kwa nini moyo wako usidunde? Kwa nini roho yako isiwe na wasiwasi wakati Mwenyezi Mungu wewe huko karibu naye? Mungu ukiwa hauko karibu naye, huwa uko karibu na nani? Uko karibu na adui ya Mwenyezi Mungu. Sasa na adui ya Mwenyezi Mungu ni sheitani, na sheitani hawezi kukuondoshea babaiko la moyo, bali atakuzidishia. Kwa hiyo tiba ya kwanza ndugu zangu ni tuwe karibu na Mwenyezi Mungu. Hebu tumtizameni na Mtume sallallahu alaihi wasallam tumalize. Sote twajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aligura kutoka Makka akaelekea Madina, akiwa yeye na Sayyiduna Abu Bakrin pamoja na mwenye kuwaongoza njia, watu watatu. Na hichi kisa sote tukijua. Lakini hebu jiulize, kugura kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alijiamini vipi? Wajua ni kama kusema leo hii wataka ukimbie hapa Kenya na serikali ya Kenya hakutafuta. Wewe umejipanga vipi? Umejiamini vipi kwamba utaweza kukimbia? Bila shaka utaona Kenya nzima ishakuwa kama kikombe cha chai. Wewe na Kenya nzima inkuwa ndogo, hujui uende wapi. Kila mahali waona wewe utashikwa. Mtume yatafutwa na wenye mji, atafutwa na wenye pesa, Atafutwa na wenye nguvu, lakini yuwatoka bila wasiwasi na yuwajua nitafika niendako. Amejiamini na nini? Mbona moyo wake haudundi? Mbona roho yake haina wasiwasi? Mtume amejiamini kwa sababu yuko pamoja na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ukisoma kitabu kimoja kimeandikwa kidogo, kimetungwa ma'allahi ba'idan 'anil qalaq. Ukiwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa mbali na babaiko la moyo, utakuwa mbali na stress, fikra zote zitakuondokea kwa sababu umemjaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moyo wako. Ndugu zangu Waislamu, hizi siku 10 tuliyoko ndani yake ni siku takatifu na tukufu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tumjazeni Mwenyezi Mungu katika nyoyo zetu, tumuingizeni Mwenyezi Mungu katika vifua vyetu, tuondosheni kila kisichokuwa Mwenyezi Mungu katika nyoyo zetu, tumuweke Mwenyezi Mungu, kisha tuone roho zetu zitakavyotulia, tuone namna mababaiko katika moyo yatakavyoondoka, tuone namna tutakavyoishi maisha ya raha. Huna lakini una raha kwa sababu uko na mwenye kuwapa watu, una wasiwasi gani? Uko na mwenye kuwaruzuku watu, una hofu gani? Tumwekeni Mwenyezi Mungu katika nyoyo zetu, ndiyo tiba kubwa ya kuondosha mababaiko yaliyoko katika nafsi zetu. Kwa haya Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alimin fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Fastaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul jawadul karim.